Mimi Hemed Suleiman Abdalla naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Hemed Suleiman Abdalla naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika utekelezaji wa kazi zangu za ujumbe wa Baraza la Mapinduzi, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote sitatoa siri za Baraza la Mapinduzi, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Hemed Suleiman Abdalla naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwamba kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Hafla hiyo ya kiapo imefanyika Ikulu jijini Zanzibar, ambayo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Spika wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Jaji Mkuu wa Zanzibar Omar Othman Makungu, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Abdulhamid Yahya Mzee, Mwanasheria Mkuu wa Zanzibar Dr. Mwinyi Talibu Haji, viongozi mbalimbali wa serikali, wakuu wa vikosi vya ulinzi na usalama pamoja na wanafamilia. Akizungumza mara tu baada ya kiapo hicho, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah akatoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi.
Nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwanza kwa kuniamini, kuniteua kama msaidizi wake namba moja, kwa maana ya makamu wa pili wa rais. Uteuzi huu nimeupokea vizuri, ingawa sikutarajia, niwe mkweli kabisa, lakini kwa sababu Mheshimiwa Rais ameniteua akiamini kwamba naweza kumsaidia, na mimi niwahakikishie wananchi wa Zanzibar wote na Watanzania kwa ujumla kwamba nitafanya kazi hii kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Nitamsaidia Mheshimiwa Rais kwa 100%, lakini nitahakikisha kwamba yale malengo ya serikali ambayo yamewekwa yanafikiwa kwa mujibu wa sheria.
Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah aliteuliwa na Rais Dr. Mwinyi kwa mujibu wa uwezo aliopewa chini ya kifungu nambari 39(1) na 39(2) cha Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984. Kabla ya uteuzi huo, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah alikuwa mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba. Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.